Sisi kama vijana we appreciate your effort. We appreciate your effort. But chunga sana usiangushe huyu Ruto. Usiangushe huyu Ruto. Wakenya mtajua nyinyi wenyewe ndio mifuko yenu italia. Wakenya sasa sahi wamefunguka macho. Na Wakenya wako ngangari kabisa. Na Raila Amolo Odinga, nataka kukuambia mzee, sisi kama vijana we appreciate your effort. We appreciate your effort. But chunga sana usiangushe huyu Ruto. Usiangushe huyu Ruto. Wakenya mtajua nyinyi wenyewe ndio mifuko yenu italia. Ile siku mtalala njaa, ile siku mtakuwa mnaumia, mtasikia eti vyeo vimeongezeka kule parliament ama kule bungeni ama kule State House. Wako wana create seats of politicians, wanakuwa wengi, na sisi wa Kenya tuko tunaumia. That is the time you will know that Raila Amolo Odinga and William Ruto mtaenda nyumbani. We are only giving you 2 years. Baba, uokoe huyu mwenye umekuja kusema unaokoa, na usipomuokoa tutawapeleka nyumbani. Hata kama ni mosquito, we will vote for him, but we will not vote for you and that person if you mess this country. That is the only thing I want to tell you. Those are parliamentaries, the PS that president ameappoint ama bwana Raila Amolo Odinga, bwana wabunge, pia mimi nataka kuwaomba kuwa tusikuwe pia wakabila sana. Wajua, ukipeleka mtoto wako shule una expect mtu, you don't dictate who will employ him. Unaona, haujui ni Mkisii atamwandika kazi, ni Msomali atamwandika kazi ama ni Mkalenjin. Kwa hivyo kama wamepewa viti, usiseme ati huyu ni Mtaita ametoka Taita amepewa kiti. Usiseme huyu ni Mjaluo ametoka Nyanza. Sema ni Mkenya amepata, so that that person can have mind in sense that I have been elected or I have been appointed to serve what? Kenyans. Sawa sawa. Tusipige siasa ya kusema ati huyu ni wetu, alafu sasa anaenda kuwafanyia. Ehe, anakuja anagawia hapa Wakamba. Sasa Wakisii wanaoishi kwa Wakamba watasema aje? And this is one community. Si hiyo ni ubinafsi na ukabila na chuki? Tusipige siasa kama hiyo, waheshimiwa. Asante sana.
Especially kwa Gen Zs. Gen Zs yatakana wawe na just a little respect. They talk without respect. Na vile naona I see them talking, hawana information history where this county came from. They don't know. Mr. Speaker.
Magano, huwezi kuinua mkono, huwezi changia, uweke unaweka hapo kama sasa mtoto afanye. Sijaona mkono wako umekopea nafasi.
Mr. Speaker, kuna maGen Z wanatishia Raila na Ruto hadi mkimess we will tutawatoa. Hawajui hii right ya kuvote hata ilikuja vipi. Sisi tulizaliwa, there was no presidential elections in this country. Ulikuwa mtu akishaingia president bas, wewe ni president tu. Miaka inaenda tu, miaka na hawajui ilikuja vipi hizi vitu. Hawajui, in fact Gen Z hakuna kitu washa sacrifice. Hizi changes ambayo tunaziona sasa tunazienjoy. People suffered. Kulikuwa kuna Nyati House. Watu wako tortured, wakina Matiba, wakina Raila, wakina Koigi Wamwere, wakina Rumba Kinuthia, wakina George Anyona, wako wakitoka detention, watu wanaenda abroad kutibiwa. Ba, sijamalizie. Sasa hao maGen Z wajue nchi imetoka wapi. Wakati hata democracy wamekuja wamepata
Information, Mr. Speaker. Huh?
Mi,
Information kwa bunge dakika moja.
kuja hao maGen Z wamekuja wamepata kuna multi party. Hawajui multi party ilikuja vipi.
That information iko sasa mambo kuja man.
Wamekuja mpata wamezaliwa wamepata Hata information. Kwa hivyo, zamani ilikuwa ko news ilikuwa ni channel moja tu inakuwa controlled na government. Sasa wamekuja wamepata kuna KTN, kuna NTV, kuna sijui channel gani, kuna Inooro, kuna Ramogi. Hawajui hizi struggle, watu wali struggle vipi, hawajui watu waliumia. Naona, asante.